Maadhimisho yetu, sherehe yetu inaendelea vizuri, lakini pamoja na shamra shamra hizi tulizonazo katika maadhimisho yetu, sisi idara ya wanawake watumishi wa Kristo tunatambua kanisa letu limekuwa kama lilivyo kwa sababu Mungu ameibariki nchi yetu Tanzania. Na tunajua ni kwa sababu nchi yetu na serikali yetu inasimamia maisha ya wananchi wake kwa amani, ndio maana tunaweza kuhubiri injili ya Yesu na ndio maana tunaweza kuongezeka katika maeneo yote kama kanisa. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu haya tumemwalika kiongozi wa serikali ambaye ni mkuu wa mkoa Kilimanjaro na ametufikia kwa uwakilishi. Tunaye mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Rombo. Haleluya. Na tunataka tumwambie mambo yafuatayo kama mwakilishi wa rais, kwamba sisi TAG na sisi idara ya wanawake watumishi wa Kristo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nchi yetu, na sisi ni wananchi wema wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaishukuru sana serikali yetu na tunapenda kushiriki kujenga nchi yetu. Tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu, na tunashukuru kwa kuturuhusu kuwa huru kuabudu dini tunayoamini. Tunashukuru kwa kuturuhusu kuhubiri habari za Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Lakini tunaishukuru serikali yetu kwa kuthamini matukio yetu mpaka umeweza kuwepo leo, ni jambo kubwa sana. Kwenye maadhimisho yetu haya tumefanya tendo la kugusa jamii, kuchangia damu. Kwa hiyo tumeshirikiana na taasisi inayohusika, na tunapoendelea hapa wanawake wanatoa damu. Lakini kama vile haitoshi, tumenunua vifaa vya tiba ili viende kwenye hospitali yetu ya Mawenzi iliyoko hapa mjini Moshi, ambapo tunajua wananchi wa kawaida wanaenda kutibiwa pale. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali kupeleka vifaa tiba katika hospitali yetu ili wagonjwa wakifika pale madaktari wasikwame. Mara nyingi mgonjwa akifika, daktari anataka kufanya uchunguzi wa awali na kifaa kama hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunanunua vifaa hivi vipatavyo 30 kukabidhi kwenye hospitali ya Mawenzi. Tumefanya utafiti na wametuambia madaktari wanakuwa hawana. Kwa hiyo wagonjwa wakifika, wakati wangetamani kuwafanyia kipimo hiki, inabidi wasifanye kwa kukosa vifaa. Kwa hiyo tunachangia vifaa hivi 30. Lakini zaidi ya vifaa hivi tunachangia kipimo kingine ambacho madaktari wanakitumia kupima pressure, vipimo vya awali. Na vifaa hivi tunachangia vifaa 20 kwenye hospitali yetu ya Mawenzi. Na tulipofanya utafiti wa mahitaji, walituambia pia wana mahitaji kwa ajili ya wafanyakazi kupata chupa za chai za kutosha na vikombe vya kutosha wakiwa kazini waweze kufanya kazi kwa wepesi. Na tumenunua chupa za chai 5 na vikombe dazeni 2 kuwapelekea. Lakini pia walitutajia vifaa vingine ambavyo katika kuwahudumia wagonjwa wanawake wanavihitaji sana kuwarahisishia kazi, na vyenyewe tumenunua na tunakabidhi. Naomba tukabidhi hivi tulivyonavyo hapa kama ishara ya toleo la maadhimisho yetu wanawake watumishi wa Kristo idara ya TAG, na kwa heshima, kwa kuwa tunaye mgeni wetu rasmi ambaye ni katibu mkuu wa kanisa letu Reverend Joseph Marwa, Yeye ndiye atakaye kukabidhi kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambaye. Naomba nimkabidhi katibu mkuu ili na yeye aweze kumkabidhi mkuu wa wilaya ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa.
Asante sana mkurugenzi wetu wa idara ya wanawake taifa, na itifaki ya meza ikiwa imezingatiwa, nikiwawakilisha wanawake na uongozi mzima wa kanisa letu. Vifaa hivi vinawakilisha vifaa vile vingine vyote ambavyo idara ya wanawake taifa wanavitoa kama msaada na zawadi na baraka ya kanisa hili kwa mkoa, na ukiwa unamwakilisha mkuu wa mkoa Babu, wewe mkuu wa wilaya Raymond Steven, naomba uvipokee hivi kwa baraka za Bwana. Asante sana.
Makofi na vigelegele wakati mgeni rasmi akikabidhi zawadi kwa mkuu wa wilaya ya Rombo.
Mimi Raymond Steven Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Rombo, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye amenialika kuja hapa, nakiri kupokea vifaa tiba hivi na nitavifikisha kama mlivyonipatia. Mungu nisaidie.
Makofi mengi. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa na wanawake watumishi wa Kristo WWK wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God.
Kwa heshima, mgeni wetu rasmi amekubali kushuka ili kwenda kuwashika mkono mama zetu na binti wa baba yetu mzee Lazaro ni mama mchungaji na ni mchungaji, anaitwa Elizabeth, yuko hapa na mume wake ambaye ni mwangalizi Reverend Mboto. Tunawaomba mfike mpokee ile zawadi yetu kwa baba mwasisi kama askofu mwanzilishi.
Wakati wanashuka kwenda kupeleka zawadi, wakati wanashuka kwenda kupeleka zawadi, makofi na vigelegele. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao ndio waanzilishi wa WWK, na chama au idara ya WWK imeona iwatambue kwa kuwapa zawadi.
Kwa kuanza, tutaomba mgeni rasmi atusaidie kukabidhi. Naomba tusogee huku zawadi ya baba yetu aliyekuwa askofu mkuu wa kwanza wa TAG Reverend Emmanuel Lazaro.
Makofi na vigelegele wakati wanapokea zawadi kwa ajili ya aliyekuwa askofu mkuu, ni askofu mkuu wa mstaafu Dr. Emmanuel Lazaro.
Zawadi ya pili tunaomba mgeni rasmi utusaidie kukabidhi kwa mama yetu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza mzawa wa WWK miaka 29 ameongoza idara hii.
Makofi na vigelegele kwa mama yetu, miaka 29 akiwa anaongoza idara ya WWK. Hongera sana mama, makofi mengi kwa ajili yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba pia utusaidie kukabidhi zawadi kwa mkurugenzi aliyekuwa wa awamu ya pili. Ni mchungaji huyu, tena ni mkurugenzi wa idara ya umisheni jimbo la Kilimanjaro Magharibi, tena ni mwinjilisti wa kitaifa. Lakini sisi ni mama yetu, tunaomba utukabidhie zawadi hii kwake.
Makofi mengi wakati anakabidhiwa zawadi. Hawa ni watumishi wa Mungu, wanawake wa nguvu kabisa. Piga makofi mengi kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi nzuri ya kuanzisha idara ya WWK na kuendeleza mpaka alipokuja kupokea mwenyekiti ni mkurugenzi wa sasa wa WWK mama yetu Faraja Hamuli. Makofi mengi jamani, hayo hayatoshi. Leo hii tunajivunia kwa ajili yao pia.
Asante sana. Naona Mama Linda anapewa mkono na mkuu wa wilaya. Mama Linda anasema yeye bado mpaka sasa ni mwinjilisti. Wiki iliyopita tu ametoka kuhubiri Mwanga. Haleluya. Tupige picha.
Tunaomba tupige picha kabisa, maana kuwapata wamama hawa tena. Jane, mama anakuhitaji.
Makofi mengi kwa ajili ya waasisi wa idara ya WWK, ni mama zetu wapendwa. Natarajia makofi mengi na vigelegele. Leo hii tuko hapa kwa sababu waliongoza idara hii na wakaikabidhi sasa kwa mkurugenzi wa sasa wa WWK ambaye ni mama yetu Faraja Hamuli. Wakati huu wanapata picha ya pamoja ya ukumbusho. Ni raha sana pale unapokutana na mama na muasisi. Kama hujawahi kuwaona basi ndo hawa, mpaka leo tunajivunia WWK. Makofi mengi na vigelegele jamani.
Naomba turudi kwa heshima meza kuu. Naomba tubaki Mama Kimaro, Mama Lydia na Mama Faraja kwa picha ya kuingia kwenye kumbukumbu za WWK. Maana nami nitakabidhi kijiti siku moja.
Wakati wakiendelea kupata picha ya pamoja, niwakumbushe tu haya ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG, lakini pia ni maadhimisho ya miaka 59 ya idara ya wanawake watumishi wa Kristo WWK Taifa. Na hawa walioko hapo wanapiga picha ni viongozi wa asisi pamoja na mkurugenzi wa sasa wa WWK mama yetu mpendwa Faraja Hamuli. Na matangazo haya yanarushwa moja kwa moja kwenye NYTV, lakini pia kwenye redio yetu ya Kilimanjaro Revival Radio 95.9.